Mheshimiwa, tuna ombi moja kama watumishi wa Mungu. Sisi ni wana wa Kikosi Kazi cha Injili. Tuna ombi moja tu mama. Sisi ni vijana ambao tulikuwa waizi. Wote wale unaona walikuwa waizi wenye manguo ya bluu, walikuwa waizi sana mji wa Mbeya. Lakini baadaye hata hili soko linajua, walitupiga stop kabisa kuingia ndani. Lakini baadaye baada ya kuokoka, mheshimiwa, sisi tuko Isyesye kanisa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Tunaambiwa kanisa lifungwa, tuna vigezo vya kuabudu. Wakati wote hao walikuwa waizi, hao walikuwa waizi. Na
Wengine walichoma na moto baba.
mafaili yao yako Sento, wote hao na mafaili yako Sento. Tulikuwa ni waizi tumeshindikana. Lakini sasa tumekuwa tunasumbuliwa mahakamani kila siku kwamba tuna vigezo vya kuabudu, kanisa lifungwe. Lakini sisi hamasa yetu ni vijana wengi wabadilike. Tunataka kina mama walale salama, wasikabwe. Nyumba za watu ziwe salama, zisikabwe. Lakini pia ni maombi yetu kumwombea mheshimiwa aishi miaka mingi. Kwa tunaomba sana tupewe nafasi ya kuabudu. Si hatuna ombi lingine zaidi, tupewe nafasi tuendelee kuabudu, tuendelee kutangaza wema wa Mungu na vijana wengine waokoke, waache bangi kama tulivyoacha, waache wizi kama tulivyoacha, waache kuibia watu vitu vya watu kama tulivyoacha. Ombi letu ni hilo tu mama. Asante.
Soko la mitumba Soweto oye! Ombi lao kwanza alinijulisha katibu, kwa hiyo hapa siwezi kulijibu kwa sababu nyinyi wote mnafahamu sheria lazima zifuatwe. Nanyi pia mnafahamu sheria za nchi lazima zifuatwe, lakini kwa sababu hoja ambayo imeletwa hapa, mimi sijui changamoto zilizoko huko nyuma zinazopelekea yeye kusema kwamba wameambiwa kanisa lifungwe. Kwa hiyo nitakaporejea, kwa sababu nasafiri, nitakaporejea nitapata sasa fursa ya kusikiliza upande wenu, nisikilize upande wa serikali, alafu tujue wapi makosa yapo ili yarekebishwe. Lakini sasa kusema kwamba naweza kujibu hapa hoja kwamba hapana kanisa lisifungwe, lazima nisikilize hoja zenu, nielewe mlianzia wapi, mmefikia wapi, sababu ni zipi, na upande wa serikali sababu zao ni zipi, alafu kutokea hapo sasa ndio nitaweza kutoa ushauri wa hatua gani zifuatwe. Sawa jamani, mimi nimewasikia, msalimieni mchungaji wenu. Asanteni sana.
Mchungaji Mwakipesile.